Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Ni siku nzuri na njema, tunamshangilia Bwana kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ametupatia tena wakati mwingine walinzi kukutana hapa kwa siku hii ya leo, tuweze kuzipiga hatua dakika kadha wa kadha, ili tuweze kuangalia lindo kwa siku hii ya leo, usalama wake umekaje. Mimi ni mlinzi mkuu Nyamiti Kayora, na leo ninao walinzi wengine hapa. Ninaye Sifa Heli Lusui Ngolo, au tuseme atufanye hivi, Sifaeli Msangolo.
Lucy.
Hiyo imekaaje?
Sawa, imekaa vizuri tu.
Iko sawa? Kwanzia mimi ukikutana na mimi nitakuwa nakuita Sifaeli Msangolo.
Sio mbaya, sio mbaya kabisa. Inafaa kabisa.
Lakini vile vile tupo na mchungaji Samueli Gisi.
Gisiri.
Mambo ya Samueli.
Mchungaji Samueli.
Tupo naye nyuma ya kamera Kija Mpunzi. Yeye anahakikisha ya kwamba usalama kwa njia ya video katika runinga yako inakaa vizuri, lakini kwa sauti upande wa redio napo basi anahakikisha ya kwamba mawimbi yanakufikia wewe mlinzi popote pale ulipo kwa uzuri na ubora zaidi.
Unakaa vizuri.
Sifa, tunazikata sasa. Tulianza mwezi, zikawa wiki, siku, hatimaye tukaanza mkutano wetu wa Yatosha Jangwani.
Kabisa.
Lakini kadri siku zinavyoendelea sasa tunahesabu siku zimewadia za kurejea, na tunaamini watu wanaendelea kutoka jangwani.
Siku zinakatika. Kabisa.
Pengine Sifa, kwa hizi siku tu za mkutano, leo ikiwa ni siku 10 na pengine wewe unamwambiaje mlinzi ambaye anatutizama na kutusikiliza kutoka hapa Kahama mjini?
Kwanza mlinzi afahamu kwamba Kahama ni eneo zuri sana. Eneo ambalo kiuhalisia lina mambo mengi mazuri. Kuna madini hapa, kuna vitu vizuri, binafsi nimezunguka zunguka nikaviona. Tukizungumzia mkutano, kwa kweli tuliusubiri ukafika. Baada ya kufika tukaona siku zinaanza kwenda. Wiki ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Wiki ya kwanza unaweza ukaziona kama ni wiki mbili hivi, lakini baada kumbe ni wiki moja.
Kumbe ni wiki, ni siku 7 tu.
Siku saba zile zile, lakini unakuta kama unaona kama ni wiki mbili hivi. Mwanzo mgumu wanasema. Kwa hiyo tumezikata, leo ni siku ya 14, tunaelekea 15. Mungu amekuwa mwema. Mambo sio marahisi sana, wala sio magumu sana, yapo hapo kati.
Tutarudi kwako Mchungaji Samueli.
Naam, naam, naam.
Habari za NGBF?
Tunashukuru Mungu ni njema.
Karibu sana. Hivi ni mara ya kwanza unazungumza na walinzi ama ni mara ya ngapi? Maana NGBF huwa mna bahati ya kuzungumza na walinzi. Pengine na wewe bahati kwa mara ya kwanza ilishawahi kukudondokea au ndio hii ya kwanza?
Ndio hii.
Wow.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya walinzi kwa mara ya kwanza?
Najisikia furaha.
Karibu sana.
Nashukuru.
Basi Sifa, kabla tujaendelea, maana na mengi tarudi kwako. Utuambie siku ya wiki ya kwanza ilikuwaje ngumu. Mchungaji atupatie kwanza ombi.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakaribisha uwe pamoja nasi katika kipindi hiki mpaka mwisho, katika jina la Yesu, amin.
Amina. Kwa ambaye ndio unajiunga nasi, hii ni Mlinzi Ukutani, na leo niko na walinzi Sifaeli Msangolo, niko na mchungaji Samuel Gisi, niko na Kija Mpunzi, mimi ni Nyamiti Kayora. Sifa, ulituambia wiki ya kwanza mianzo ya mkutano hii ya Yatosha Jangwani ilikuwa ngumu. Ugumu wake ulikuwa ni nini pengine? Maana tumezoea wewe ni mzoefu, unapotaja tu jina la Sifaeli kwa msikilizaji na mtazamaji si jina geni.
Unajua bwana, mazingira ni mapya, ni mazingira mapya tu. Tumeingia Kahama, tumekaribishwa kwa Kahama, vihoma homa nini, lazima tukaribishwe mjini. Lakini pia kila unapofika kwenye mazingira fulani, kila watu wana taratibu zao, tamaduni zao, kuna vitu ambavyo wako navyo sawa, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo wiki ya kwanza ni wiki ya kuelewana. Yaani unaweza wiki ya kwanza unajua unaweza kusema ni kama ambavyo mmeshafunga ndoa sasa. Ile wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mnaanza kufahamiana kwa undani. Mlikuwa mnaishi kwa mbali, lakini sasa mnaishi kwa karibu. Kuna kucha mpo hapo. Kwa hiyo tumekuwa Kahama asubuhi, tuko na wenye mji wao. Kwa hiyo wiki ya kwanza ikawa ni kufahamiana zaidi. Kufahamu mazingira, kukaribishwa Kahama.
Ndio.
Na mambo sasa yanaenda, yani kama tuko kwenye peak sasa hivi tuko kwenye mteremko. Wabongo wanasema tunaelekea kwenye wiki ya mserereko.
Sasa tuvute pumzi Sifa, tuingie katika kipengele cha mziki na waimbaji. Na leo tuwape nafasi wana NGBF kwaya ya Nyasubi wanatuambia yatosha jangwani. Najua jangwa lina nyoka wakali, lina jua kali, yaani vitu ni vingi ambavyo vinakosesha amani. Sasa wanatukumbusha tena ya kwamba tutoke jangwani. Mziki na waimbaji tunaenda kupata kutoka kwao Nyasubi SDA kwaya hapa hapa mjini Kahama.
Tumesafiri muda mrefu tukitanga tanga jangwani, maisha ya jangwani shida na matatizo mengi.
Jangwani tumechoka, mioyo yetu yazimia, mchana jua kali, usiku baridi, tunatetemeka.
Jangwani kuna nyoka, jangwani kuna kiu, jangwani chakula,
Kinatosha kina kifo.
jangwani kuna nyoka, jangwani kuna kiu, jangwani chakula,
Kila kile kinatosha kina kifo.
Maisha, maisha haya
Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu,
tuvushe ng'ambo ya pili.
Maisha ya kuishi jangwani, jangwani
Maisha ya kuishi jangwani sasa yanatosha.
Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu,
Tuvushe ng'ambo ya pili.
Wengine Baba, ndoa zetu bado ziko jangwani. Tunalia Baba, twasema yatosha, yatosha jangwani. Wengine wapo kwenye jangwa la ushoga, haona waseme yatosha, yatosha jangwani.
Wengine wapo kwenye jangwa la madawa ya kulevya naona waseme yatosha, yatosha jangwani.
na ulevi,
Wengine uchumi wetu uko jangwani, Tunasema yatosha, yatosha jangwani. Jangwani kuna nyoka, jangwani kuna kiu, jangwani chakula,
Kila kile kinachosha kina kifo.
Jangwani kuna nyoka, jangwani kuna kiu, jangwani chakula,
Kila kile kinachosha kina kifo.
Maisha, maisha haya.
Maisha ya kuishi jangwani sasa yanatosha. Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu, tuvushe ng'ambo ya pili.
Maisha ya kuishi jangwani, jangwani.
Maisha ya kuishi jangwani sasa yanatosha. Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu, tuvushe ng'ambo ya pili.
Maisha ya kuishi dhambini, dhambini.
Maisha ya kuishi dhambini sasa yanatosha. Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu, tuvushe ng'ambo ya pili.
Maisha, maisha.
Maisha ya kuishi dhambini sasa yanatosha.
Tuvushe Yesu, tuvushe Yesu.
Tuvushe, tuvushe ng'ambo ya pili.
Mchungaji, umesikia waimbaji hawa wanatuambia Yatosha Jangwani, lakini pia wewe ni moja kati ya waimbaji katika ile timu ambayo inaimbisha wimbo mkuu, wimbo wa Yatosha Jangwani.
Naam. Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Pengine wakati mmepata fursa sasa ya kwamba tunawapa nafasi ya kuandaa wimbo, tunawapa nafasi ya nyinyi kuongoza mamia kwa maelfu ambao watakuwa wakitizama, wakisikiliza na wakifuatilia mkutano huu wa Yatosha Jangwani.
Ndio.
Pengine hali ile nyinyi, wewe miongoni mwa waimbaji lakini pia mchungaji, yale maono mliyapokeaje na hali ilikuwaje? Kulikuwa na ugumu wowote ama mambo yalikuwa ni mtelemko tu kwa sababu watumishi bwana nyinyi?
Haikuwa rahisi. Na by the way ilikuja kama ombi la kujitolea. Na mimi in fact sikuwa miongoni mwao kabisa, lakini sehemu kubwa ya wale tunaoimba nao kwangu ni kama marafiki. Kwa hiyo wakati wanatafuta wengine wa kushirikiana nao, wakasema basi na mimi niwe miongoni mwao. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi kwa sababu ni la kujitolea, na kwa sababu sisi binafsi hatukuwahi kuhosti mkutano kama huu, kwa hiyo hatukuwahi kujua kama pia tungeingia gharama kubwa ya kufikiria, kujiandaa, kutunga nyimbo, maana zilihitajika nyimbo nyingi ili uchaguliwe mmoja. Kwa hiyo kwetu kwanza ilikuwa ni fursa, licha ya kwamba ilikuwa na ugumu wake, lakini tunashukuru tulipoamua kulipokea, tuliamua kulifanya kwa nguvu, kwa sababu sehemu kubwa ya waimbaji pale ni watumishi kanisani. Kwa hiyo tunazielewa changamoto za kanisa. Kuna wakati utalazimika kufanya kazi kwenye mazingira magumu. Kwa lilipokuja basi tulilipokea na tukakubaliana nalo, tukaanza mchakato. Kwa mchakato haukuwa mwepesi. Ya, maana unatunga wimbo, unasikilizwa, unaambiwa huu haujakaa sawa, unatunga tena. Mnatakiwa murekodi ili usikilizwe, unarudishwa tena. Lakini mwisho wa siku basi huu uliopita umekuwa ni wa pekee kidogo, kwa sababu hata uliposikilizwa na mhudumu mkuu, yeye mwenyewe alisupport kwa asilimia zote, licha ya kwamba aliweka marekebisho machache, lakini tunashukuru ulipokelewa na hapo ulipo unatumika na watu wanausikiza. Kwa hiyo hayakuwa mazingira mepesi na bado sio mepesi. Yeah, sio mepesi.
Hongereni kwa kweli kwenye gharama sifa umeona. Kwamba kila siku wana mtoko mpya kama ilivyo kwenu nyinyi, wewe na Kija Mpunzi Mnapotuwakilisha pale, na nyinyi pia najua kuna gharama lazima iwepo kwamba kila siku uonekane ni mpya na ubunifu vile vile. Kwa hiyo tunawapongeza katika hilo. Pengine mchungaji, siku zote huwa unaimba au?
Mimi nadhani moja kati ya karama nilopewa ni hiyo.
Wow.
Nimeanza kuimba nikiwa na miaka 7 kwenye kwaya ya kanisa ya Bugarika Mwanza. Kipindi hicho mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Kwa hiyo nimeishi Bugarika, nilikuwa nikiimba pale kwa muda. Ila baadaye nikatoka ko, sikuwahi kuimba tena kwaya ya kanisa. Badala yake nilikuwa nikiimba vikundi, hizo kwaya za vijana, mpaka nimekuwa mchungaji hivyo. Kwa hiyo ni karama ninayo. Sio kitu nilichokianzia ukubwani au kwenye mahubiri. Kitu ambacho nilikuwa nacho utotoni.
Vipi wewe mwenzetu? Karama yako ya kuimba ipo au? Maana huwa nasikia mara moja moja unatupia tupia.
Sasa ukiona mimi nimeimba Nyamiti na naibia ibia, kiukweli binafsi labda kama mtu mwingine anaona, lakini binafsi naona sina karama ya uimbaji kabisa. Japokuwa nimewahi kuimba chuoni huko kwenye kwaya za chuo, lakini karama kabisa hapana. Sina. Hata nishai kumwambia Mang'ombe mimi ningekuwa najua kuimba pengine ningewasumbua sana watu, lakini sasa sijui.
Ungepata tabu. Sasa hilo swali tusimuulize Kija. Atatufunga.
Kabisa.
Atatufunga kamba. Yeye abaki huko huko nyuma ya kamera.
Kabisa.
Sasa tunavuta pumzi baada ya kipengele cha mziki na waimbaji, na sasa tutakaporejea tutakuwa na neno la uzima. Sifa na mchungaji Samuel Gisi hapa atatulisha neno la uzima kwa siku hii ya leo.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani.
Tumevuta pumzi na sasa tumerejea na tunaingia katika saa nyingine tena kuweza kupata neno la uzima, na kama tulivyokuambia tutakwenda kupatiwa na mchungaji Samuel Gisi. Mchungaji, ni wasaa sasa wa kutulisha sisi walinzi neno la uzima.
Naam. Okay.
Ehe, karibu sana.
Nashukuru sana. Basi natamani tujifunze kitu kidogo katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na fungu la pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza fungu la pili linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa nilikuwa natafuta kichwa cha somo. Moja kati ya mambo ambayo huwa ni magumu ni kutafuta kichwa cha somo. Na kichwa kinasema naomba ufanikiwe. Sasa tusikie Yohana, kuna kitu ambacho Yohana alikuwa anakusudia tujifunze katika fungu hili la kusema mpenzi, naomba ufanikiwe. Sasa mimi nikaenda mbali nikataka kujua mafanikio ni nini. Kuna bwana mmoja anaitwa Hunter, aliandika makala yake mwaka 2016 inayosema A Guide to Life Adaptation and Identity. Anasema mafanikio au success ni hali ya au kitendo cha kufikia matarajio fulani. Na yanaweza kuchukuliwa kama kinyume cha kushindwa. Kwa hiyo anasema ili ufanikiwe ni lazima ufikie matarajio fulani. Na anasema mafanikio huelezwa kwa namna tofauti tofauti. Anasema kutegemeana na namna mtu anavyoweza kulichukulia. Mwingine anaweza kuona kufanikiwa, lakini mwingine kuona kwako kufanikiwa, yeye kwake ni kushindwa. Kwa hiyo mafanikio anaweza akatafsiriwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Huyo ni Hunter. Lakini mtu mwingine anaitwa Ricardo Rico. Yeye anasema mafanikio ni ukamilishwaji wa malengo yanayoipatia nchi, jamii au mtu binafsi ustawi au kukua. Kwa hiyo anasema mafanikio ni kile kitendo cha nchi, mtu au jamii fulani kukamilisha malengo yake au kukua kwenye malengo ambayo kiuhalisia imejiwekea.
Mm.
Pengine imejiwekea malengo ya kukua katika afya, pengine kukua katika nyadhifa fulani fulani. Kwa itakapofikia yale mafanikio, basi yeye anaita hayo ni mafanikio. Na anaendelea kwa kusema kwamba mafanikio hujulikana kama ufanisi au maendeleo, au wakati fulani anasema neema ya mafanikio hupatikana baada ya kumaliza shughuli fulani.
Mm. Mm.
Kwa hata sisi tunasema tunapomaliza yatosha jangwani, tutasema nasi tumefanikiwa kulingana na vigezo tutakavyokuwa tumeviweka.
Mm. Mhm. Mm.
Kama ni ubatizo tutasema tumefanikiwa ikiwa tutakuwa tumefikia lengo la kubatiza, ikiwa ni sehemu yoyote ile.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye anaenda mbali kwa kusema hivyo. Lakini kuna mtu mmoja ambaye katika argument zote hizi nilimpenda, anaitwa Robinson Sharma.
Mm. Mm.
Yeye anasema katika kitabu chake aliandika kinaitwa Who Will Cry When You Die, kwamba nani atalia siku ukifa.
Mm. Mm.
Anasema ya kwamba mafanikio ni kitu ambacho kinakuwa na maana tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti.
Aha. Aha.
Mfano, mwanafunzi yeye anaweza kusema kufaulu kwake masomo ndio kufanikiwa kwake.
Mm.
Mwanachuo kupata kazi baada ya chuo ni kufanikiwa.
Mhm. Mafanikio yake. Mm.
Aliyeajiriwa kupandishwa cheo, kuoa, kuolewa, kufungua biashara, kuongezewa mshahara, yeye kwake anaweza akasema hayo ni mafanikio.
Kamshahara. Kupata kacheo. Mm. Amefanikiwa. Mm.
Kwa ninampenda huyu bwana kwa sababu yeye anasema hatuwezi kuwa na maana moja ya mafanikio, lakini kila mtu atatafsiri mafanikio kulingana na kile ambacho kiuhalisia anatamani kukifanya. Anasema mwisho, anamalizia kwa kusema hakuna maana ya mafanikio, ila kila mtu anaweza kujipa maana yake.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema kwa mwanafunzi akifaulu anakwambia mimi nimefanikiwa.
Mm.
Na anasema anaorodhesha baadhi ya vitu ambavyo pengine mtu akiwa navyo anaweza akasema amefanikiwa.
Mm.
Kuna mwingine akishanunua gari tu, au mwingine wakati anaanza kazi akasema siku nikimiliki gari hiyo ndio siku nitakuwa nimefanikiwa.
Mhm.
Lakini mwingine anasema siku nikijenga nyumba, nikakaa kwenye nyumba yangu, nikatoka kwenye nyumba za kupanga,
Aha. Hapo nimefanikiwa. Mm.
mimi nitakuwa nimefanikiwa.
Sitaki ugomvi Kija.
Mwingine anasema nikipata mwenzi wa maisha, yaani kama hapo tunamwombea Kija apate mwenzi,
Ehe, nimefanikiwa. Kija huyo sasa. Tunamuombea afanikiwe.
pengine ikawa ndio ndoto yake ya kufanikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utagundua kwa kila mtu anafanikiwa kulingana na kile ambacho amekiweka katika mtazamo na malengo yake.
Mm. Mhm.
Na anasema mwisho tunaweza kusema hivi, mafanikio ni uwezo wa kufikia malengo yako katika maisha, haijalishi hayo malengo ni ya aina gani, ila uwezo wa kuyafikia malengo ndio tunaita mafanikio.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa huyu Robinson ninampenda kwa sababu yeye amejaribu, hajajifungamanisha kwenye chumba fulani, lakini ameacha uwazi au ameacha chumba kikubwa cha kila mtu kusema ya kwamba nitafanikiwa ikiwa nitafikia mahali fulani.
Mm.
Sasa akaenda mbali akatupatia yale maneno success, akalitafsiri neno moja baada ya jingine, na anasema success, utagundua yale neno success kwa Kiswahili ndio kufanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Lina maneno kama matano au sita.
Mm.
Sasa anasema ile C ya kwanza imesimama kwa neno linalosema see your goals, yani tazama malengo yako.
Mhm. Mhm.
Kwa mtu yoyote anayetaka kufanikiwa lazima kwanza atazame malengo.
Mm.
Kwa hata Yohana anapotuambia mpenzi ufanikiwe katika mambo yote, hauwezi pia kufanikiwa katika mambo yote ikiwa hauna malengo.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa jambo la kwanza ni malengo. Ndio maana kwenye ile neno success, S ya kwanza inasema see your goals, yani tazama malengo yako.
Mm. Mhm.
Lakini U inasema understand the obstacle.
Mm.
Yani maana yake jaribu kuelewa vikwazo. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa pasipo kupitia vikwazo.
Mm.
Yaani mafanikio yaliyo bora ni yale ambayo yamepita katika hatua ya vikwazo na kuinuka.
Mm.
Yaani unaanguka lakini baadaye unainuka.
Mm.
Hiyo ndio tunasema kwamba umefanikiwa. Kwa hiyo ile U inasimama kwenye understand the obstacle. Yaani jaribu kuelewa kwamba katika hatua ya mafanikio Utakuwa na vikwazo.
Mm. Mm.
C ya kwanza inasimama kwenye create a positive mental picture.
Mm.
Yaani utengeneze taswira iliyo chanya kwenye mafanikio aina yoyote.
Mm. Mm.
Sijawahi kuona mtu aliyefanikiwa aliyewahi kutanguliza kushindwa. Yaani yeye kila anachokiona mbele ni kushindwa. Nilikuwa nasoma Biblia kama wana wa Israeli, unajua wana wa Israeli na Musa walikuwa na mawazo mawili tofauti.
Mm.
Musa ana mawazo ya kufaulu, wana wa Israeli na mawazo ya kushindwa. Ndio maana walipofika Sinai, I mean walipofika katika bahari ya Shamu, wanamwambia Musa, imekuwaje umetuleta huku?
Ungetuacha kule kule.
Ungetuacha kule tufe, tungezikwa kule, kwani kuliko hapa.
Mm. Mm, kuliko hapa baharini.
Na walikuwa wanaangalia makaburi, yani wao walichokiona kikubwa ni makaburi.
Eh.
Yani makaburi ni kushindwa.
Mhm. Mm.
Ni sana mtu hajaoa anaanza kuona namna atakavyoachika, atakavyoona ndoa ngumu na nini.
Mm.
Sasa
Sasa Pastor, mbona kama unataka kumgusa kijana wetu? Mhm.
kwa hiyo kwa ile inasema tengeneza mtazamo ulio chanya.
Mm.
Hata kama utakutana na vikwazo, lakini mtazamo chanya utakupa nguvu ya kupiga hatua. C nyingine inasema clear your mind of self doubt.
Mm. Mm. Mhm.
Usijitilie mashaka mwenyewe.
Mm.
Yaani hicho ni kitu ambacho kinasisitizwa na huyu bwana anaendelea kukisisitiza.
Mm.
Lakini ile hii anasema embrace the challenge, zikumbatie changamoto. Kwa unapokutana na changamoto, kumbatia hizo changamoto.
Mm. Mhm. Na unazigeuza kuwa fursa.
Alafu mwambie kwamba ninaweza, sababu changamoto siku zote tunajua ni ngazi ya fursa kufikia pale unakokuhitaji.
Mm. Mm.
S inasema stay on track. Usikubali kuyumbishwa.
Mm.
Moja kati ya mambo ambayo yanafanya wengi tusifanikiwe ni kwa sababu tunapoanzisha kitu, huyu atakuja na wazo lake, huyu naye atakuja na wazo lake.
Mm. Mhm.
Sasa ukimsikiliza huyu na huyu, utajikuta umeyumbishwa na mwisho wa siku hautafikia mahali unakotaka kufikia.
Mm.
Nilikuwa nasoma sifa za mtu mmoja anaitwa Sanguine. Sanguine hawa ni wale watu ambao huwa hawasimami kwenye kitu kimoja.
Mm.
Akianzisha leo biashara ya kuuza nyanya, ukimshauri biashara ya vitunguu inalipa, hata kama alikuwa amewekeza kwenye nyanya, anaacha nyanya, anaingia kwenye vitunguu.
Mm. Mm.
Akianza vitunguu, akiona kama atapata hasara, hata kabla hajapata hasara akagundua kwamba karoti zinalipa, anaacha vitunguu, anahamia.
Mm.
Lakini hapa tunaambiwa mtu yeyote anayetaka kufanikiwa ni yule ambaye ana stay on track, yani hakubali kuyumbishwa, yeye yuko kwenye njia kuu.
Mm. Mm.
Na kuna watu ambao watayaona mafanikio yako mbele wakati umeanza, na watataka kukuyumbisha ili wakuangushe usifanikiwe mbele.
Mm. Mhm.
Tunaambiwa ya kwamba simamia njia iliyo kuu. Ndio maana hata Musa wakati anayumbishwa na wana wa Israeli, Mungu akamwambia tazama mbele, maana huko ndiko ambako tunaelekea.
Mm. Mm.
Na ya mwisho, show the world that you can do it.
Mm.
Uoneshe ulimwengu ya kwamba hata wewe unaweza.
Mhm.
Kwa huyu Robinson anaenda mbali, anasema ya kwamba ukishaelewa hivi basi kufanikiwa ni rahisi kwako.
Mm. Mhm.
Anasema kuwa na marafiki wa kweli, jambo la msingi analisisitiza pia. Ili ufanikiwe sasa katika hayo yote tuliyoyaona, chagua marafiki walio wa kweli.
Mm. Mm.
Sio kila mtu ana deserve kuwa rafiki yako.
Mhm. Mhm.
Tunao marafiki ambao huwa wanatupandisha na tunao marafiki wanaotushusha. Sasa elewa aina ya marafiki ulionao.
Mm. Mm.
Ikiwa marafiki ulionao ni wale wa kukushusha, si dhambi kuachana nao. Ni dhambi kuwachukia, lakini si dhambi kuachana nao.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi niliwahi kuweka formula kwenye maisha yangu. Huwa sina rafiki isipokuwa mtu anayenisaidia katika mambo makubwa matatu.
Mm.
Moja, kumuona Mungu. Mbili, kupata hela.
Mm.
Tatu, kunipa mawazo atakayonivusha hatua moja kwenda nyingine.
Eh.
Huyo ndio atakuwa rafiki yangu. Nje na hapo tutakuwa ni watu tunaofahamiana.
Uh-huh. Mhm.
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kuwa na marafiki wa kweli wanaoweza kukusaidia kupiga hatua.
Mm.
Lakini Bili anasema kufanya kazi kwa ubunifu, kuwa mbunifu.
Mm. Mm.
Moja kati ya watu kwenye Biblia nawapenda walikuwa wabunifu ni Yusufu. Yusufu alikuwa mbunifu kwa sababu alikuwa na kawaida ya kujiongeza.
Mm.
Yaani kujiongeza ndio kulimfanya kuwa mbunifu zaidi. Kitendo cha yeye kupewa kuwa waziri mkuu ni kwa sababu alitafuta ubunifu wa kumwambia mfalme ya kwamba nataka tu nikusaidie hii miaka 7 ya njaa inayokuja ili ufanikiwe, tunza chakula.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani ubunifu aliokuwa nao Yusufu ulimfanya kufika hatua za juu zaidi.
Mm.
Kwa hata sisi tunaambiwa ili tufanikiwe lazima tufike hatua za juu.
Mhm.
Mfanyabiashara inawezekana mnauza vitumbua watu 5, 6, 7.
Mm.
Na wote mnauza vitumbua vya aina moja, lakini katika ubunifu unaweza ukajikuta wote mko sehemu moja.
Ndio.
Ukatafuta ubunifu ambao kiuhalisia unaweza ukawatofautisha na watu wengine na wewe ukapiga hatua. Kwa hiyo tunaambiwa fanya kazi kwa ubunifu. Anasema kuwa mkweli mwenyewe, yani usijidanganye. Usijidanganye nafsi yako, usiwadanganye watu. Hicho kitu kitakufanya ufanikiwe, na utagundua watu sasa hivi wanatafuta watu walio wa kweli, walio waaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo. Jambo lingine, tegemeza na saidia wengine. Moja kati ya huyu bwana, wakati naendelea kusoma makala yake, alisema yeye anampima mtu amefanikiwa kulingana na watu aliowavuta, aliowasaidia hapa nyuma, kwamba akisimama yeye mbele ana jopo la watu wengi aliowasaidia nyuma. Yeye ndio anatafsiria kwamba hapo amefanikiwa. Kwa hiyo tunaambiwa unapofanikiwa saidia wengine. Maana wanasema katika safari ya maisha tunapanda na kushuka. Yule unayekutana naye wakati unapanda ndio utakayekutana naye wakati unafanya nini? Unashuka. Sasa kama haukuishi naye vizuri au kumsaidia wakati unapanda, pengine wakati unashuka unaweza ukakutana naye anapanda na asione umuhimu wa kukusupport. Ila kama uliwahi kumsupport wakati unashuka na yeye anapanda, ataona huyu aliwahi kunisupport wakati nikiwa chini, acha na mimi nimvute. Kwa hiyo kwenye safari ya maisha saidia wengine unapofanikiwa. Na mwisho anasema jifunze kitu kipya kila inayoitwa leo. Yaani usiwe yule wa zamani, yaani ulifahamu kitu miaka iliyoisha ndio hiyo hiyo unatembea nacho. Mambo yanabadilika na vitu vipya vinakuja. Kwa hiyo tunaambiwa tujifunze vitu vipya. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe, anataka kututahadharisha ya kwamba haya yote ni sehemu ya mafanikio. Na anasema mtu yoyote anayehitaji kufanikiwa lazima akubali kujitoa, kusikia kusiko kwa kawaida. Lakini pili, kuacha uvivu. Kwa kitabu cha Methali kinazungumza habari za kuacha uvivu. Maana mtu anayetaka kufanikiwa asikubali kulala. Yaani usingizi usiwe sehemu ya maisha yake siku zote. Yaani akubali kuamka mapema, akubali kufanya kazi kwa bidii. Mithali 19:15 inasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Na nafsi yake mvivu itaona njaa. Unaona Mithali anachozungumza. Sasa kama Biblia tu yenyewe inakataa uvivu, vipi kuhusu mimi na wewe? Kwa ili tufanikiwe katika jambo lolote, ni lazima tuache uvivu. Lakini anasema moja kati ya kikwazo ambacho kinasababisha pia unaweza ukawa sehemu zote huko sawa, ila ukishindwa kujali muda, hiyo kushindwa ni hakika. Kwa anasema kujua ni muda upi wa kulala, muda upi wa kufanya kazi, muda upi wa kusali. Anasema hicho ni kitu kimojawapo kinachoweza kukusaidia kufanikiwa. Kwa hiyo Yohana anaposema sasa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake anatuambia Mungu ametufungulia fursa ya kufanikiwa katika maisha mengine ya kawaida, lakini pia ametupa fursa ya kufanikiwa kiroho. Anasema unapofanikiwa kiroho, automatic utafanikiwa katika maisha mengine. Kwa anaposema mpenzi, naomba ufanikiwe, anasema ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kijamii, ufanikiwe kielimu, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kiakili, kifikra, kiukarimu, na zaidi sana unapofanikiwa udumu kutenda yaliyo mema. Na mwisho wa yote, hili fungu litakuwa limepata maana katika maisha yako. Na ndio maana nikasema mimi kichwa cha somo nimesema naomba ufanikiwe. Na mwisho anasema ukifanikiwa katika hayo yote, afya yako ni mtaji wa vitu vyote hivyo.
Amina.
Ili uweze kuwa na ufanikiwe kiroho, lazima uwe na afya njema. Maana huwezi kuomba ukiwa unaumwa umwa. Unajua wanaougua mara nyingi huwa ni walalamishi muda wote. Kwa nini Mungu anioni katika hili hivi hivi? Kwa hiyo anasema ukiwa na afya njema, mengine yote yataenda. Ukiwa na afya njema, uchumi utakaa sawa, maana utakuwa na muda wa kutoka, utakuwa na nguvu za kufanya kazi.
Ndio.
Ukiwa na afya njema, akili yako itafikiria vyema. Ila ukiwa mgonjwa mgonjwa, huwezi kuwaza chochote. Kwa anasema unapofanikiwa kiroho basi, unapofanikiwa kiuchumi, hakikisha pia na afya yako inafanikiwa. Sasa afya yako inafanikiwaje? Kupumzika kwa wakati, kula vyakula vyenye kuleta afya njema, fanya mazoezi na vitu vingine vinavyoendana na habari hiyo. Ndio maana Yohana anatusisitiza, mpenzi, naomba ufanikiwe. Na mimi natamani kusema hili kwa Msikilizaji na mtazamaji, na sisi tuliokaa hapa tukafanikiwe, kwa sababu ni agizo kutoka kwa Mungu ya kwamba tufanikiwe katika mambo yote.
Mm. Mm. Amina. Mm. Mm.
Bwana awabariki sana.
Amina. Sifa kafanikiwa katika mambo yote.
Kama roho yako ifanikiwe. Unajua Dr. Pasco kila siku akiingia alikuwa anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo.
Ehe. Ehe. Mhm.
Sasa leo tumepata ufafanuzi wa hili fungu kwa urefu kidogo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Binafsi nimependa hasa ile maana halisi ya neno lenyewe success.
Mm. Mm.
Ile herufi moja moja imebeba maana kubwa sana.
Sana. Mm.
Lakini pia kikubwa ambacho nimekiona hapa katika hili somo la mchungaji,
Mm.
ukitaka kufanikiwa weka malengo.
Mm, kabisa. Huwezi utafanikiwaje sasa bila malengo?
Huwezi ukalala ukaamka ukafanikiwe kama hujaseti vitu vyako vizuri.
Unataka ufanikiwe. Mm. Mm.
Kwa hiyo seti mambo yako ili uone mafanikio yakienda hivi.
Mm.
Lakini kingine ambacho nimekichukua hapa bwana, kwenye maisha sio kila rafiki awe rafiki bwana.
Mm. Mhm.
Yes, okay.
Kwenye yule rafiki anayekufanya upate hela.
Sasa kuna huyo rafiki ambaye ndugu yangu yeye ni umbea tu.
Mm. Mm. Ai.
Umbea tu.
Sasa.
Sasa tunatakiwa tuanze kuwakata katika maisha. Tunapunguza mmoja baada ya mwingine.
Baada ya mwingine.
Tunabaki na marafiki wanaotupeleka kwa Mungu, tupate hela, lakini pia tupige hatua katika maisha.
Mhm. Mhm.
Basi wengine tunafahamiana.
Kabisa. Mm. Mazoea, yani tunakuwa tuna yale mazoea. Mm.
Tunafahamiana tu, mpunzi tunafahamiana tu, lakini sio rafiki.
Mm. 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 Ila mpunzi kwenye swala la kutafuta hela usimuache.
Sema yeye kwenye sala la asije akasema labda kuoa ndio kufanikiwa.
Hapana.
Aseti mipango.
Aseti mipango kwanza, alafu hiyo ni hauingii hivi hivi, lazima uwe na mipango.
Kwa sababu pia ndoa huingii tu. Uwe na mipango.
Sasa mbona kama unatutishia?
Kameramani ana mambo mengi.
Tunakushukuru mchungaji kwa kutukumbusha na kutupitisha katika neno la uzima. Natumai kwamba mlinzi na yeye kuna kitu ambacho amekipata na anaona na yeye namna gani ataona aweze kufanikiwa. Kubwa zaidi ndiyo ambalo pia Sifaeli ameweza kulisisitiza kwamba marafiki nao wawe na mipaka, maana wao ndio wanatufanya tupande ama tushuke.
Shuke.
Sasa tunavuta pumzi. Tukirejea hapa tutakuwa tunazipiga hatua katika kipengele cha ndoa na malezi.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani.
Baada ya kuzivuta pumzi, sasa tumerejea. Tuingie katika kipengele cha ndoa na malezi katika karne ya 21. Tunaye Mama Debora Urio, mwalimu huyu.
Nyundo. Mama wa nyundo. Mama wa nyundo. Unajua kuna siku moja nilimpa scenario moja hivi.
Mm.
Nyuma ya kamera, lakini so akiwa anafundisha pale mbele.
Ndio.
Nikamwambia mama, kuna rafiki yangu mmoja hivi ambaye alipata tatizo fulani kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Aise. Mama Urio ananyoka, anagonga nyundo.
Mhm.
Scenario yenyewe ni kama ndoa ambazo mmoja wapo anakuwa sio mwaminifu katika ndoa.
Mhm. Mm.
Lakini mama alichosema ni kwamba mwambie aache upumbavu, mwambie aache ujinga, arudi kwenye ndoa yake.
Mhm. Mama amenyoka hivi. Mhm.
Ndoa haiachwi.
Mhm.
Sasa nikafikiria kwamba wale moyo ule moyo mgumu wa kwamba hata kama unaona mwenzako amekosea uendelee kuwepo pale, sio jambo dogo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mama anakuambia simama kwenye ndoa yako.
Mm.
Mwanamke huvunja ndoa yake kwa mikono yake na anaweza ikaisimamisha kwa mikono yake.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Kwa hiyo kuna jambo hapo. Lakini akija kwenye nyundo za baba, sitaki hata kuelezea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pastor na nani anaweza akaomba kuondoka kwenye kipindi, maana yake juzi aliwashindilia kweli kweli.
Aha.
Kawashindilia mama walio kweli kweli hao baba watunze wake zao.
Mhm.
Unajua kuna wakina baba wanakuwa wanakimbia majukumu yao.
Mhm. Baba yuko smart, kanisani kapiga suti, kiatu
Lakini
Alafu mama sasa,
kinang'aa.
familia haieleweki.
Mama sasa
mama watoto hawaeleweki. Kwa hiyo au mimi nawahi asubuhi shule ya Sabato.
mpaka anaona aibu kuongozana naye. Mm. Mtanikuta.
Nakumbuka yeye akishavaa tu shati na suruali na tai tayari anaonekana vizuri.
Amemaliza. Mhm. Mm.
Sasa yule mama anakuja amebeba mtoto mgongoni, kitenge kimechanika, mtoto gauni sijui limekaeje, mke wake ukimwangalia yeye mwenyewe anatamani kusema huyu sio wa kwangu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtunze mke wako, feel proud kuwa naye wakati wowote,
Mhm. Pastor.
Naam, naam.
ukimtunza.
Mchungaji, mme wa mke mmoja na mtoto mmoja.
Kwa kweli.
Ehe.
Ni neema kwa kweli.
Masomo ya Mama Urio.
Kiuhalisia mimi nimeyapenda kwa sababu hataki kuremba.
Ehe. Mm.
Anataka kuambia watu iliyo kweli, ili basi mtu anapoamua kubadilika abadilike kweli kweli.
Mm. Mhm.
Sema kuna siku moja nilipenda somo lake moja ambalo lilikuwa linaeleza habari ya nini mwanaume amzidi mwanamke na nini mwanamke amzidi mwanaume.
Mm. Mhm. Mm.
Nikapenda akasema mke anatakiwa amzidi mume wake subira.
Mm. Mhm.
Subira.
Mm.
Unajua sisi wanaume huwa hatuna subira.
Mm.
Sasa ukikuta mwanaume sasa anamzidi mkewe subira ni tatizo.
Mm. Ni changamoto.
Ni changamoto.
Mhm.
Lakini jambo la pili alisema usafi.
Mm.
Ya, usafi.
Mm.
Unajua wanaume wengi kabla hatujaoa ukiingia kwenye mageto yetu yalivyokuwa hapo nyuma, utakuja kugundua asili yetu sisi sio usafi usafi.
Mm. Mm.
Na tulikuwa tukikuta mwanaume ni msafi tunamshangaa, yani tunamuuliza wewe vipi imekuwaje?
Mm. Umekuwaje wewe? Utaoa kweli?
Yaani unakuta ametandika kitanda, nyumba ni safi, kila siku ukiingia ni shuka ni jeupe.
Eh. Eh. Uh-huh.
Unaanza kujiuliza utaoa kweli ndugu yangu?
Uh-huh.
Kwa yaani asili wanaume huwa ni wanasema ni don't care. Kwa hiyo sasa ukikuta mwanamke anakuzidi usafi inakuwa ni kitu cha kujivunia.
Uh-huh. Mm. Mm.
Jambo lingine ambalo alilizungumza nililipenda, alisema upendo, maombi, ya.
Mm. Mm.
Lakini ambacho mwanaume atakuwa mzidi mwanamke
Mm.
pesa. Wanaume tutafute hela.
Eh, faranga.
Kwa kweli tutafute pesa.
Mm. Mhm.
Lakini pia akili.
Mm.
Tuwe na uwezo mkubwa wa kiakili kwa sababu pia Mungu amesema tuishi na wanawake hawa kwa akili.
Mm. Kwa akili, yes.
Ya, maana yake nilikuwa nasoma kitu fulani hivi, wasaikolojia wanasema ukilingana na mwanamke umri,
Mm.
asilimia kubwa ya yeye kukuzidi uwezo wa kufikiri ni mkubwa zaidi kuliko kawaida ya watu.
Mhm.
Kwa sisi tunatakiwa kumzidi hata kama tumelingana umri, lakini tuwe na uwezo mkubwa wa kiakili, yani tumuongoze hadi yeye aseme kwa kweli nina mtu ambaye ana akili timamu.
Mm. Mm. Mm.
Hekima pia na elimu.
Mm.
Ya, hivyo ni vitu ambavyo nilivipenda kwa huyu mama.
Mm.
Kwa hiyo kiuhalisia hakuzungumza uongo, ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Mm. Yaani ni mambo ambayo yako katika jamii tunaishi nayo kila siku.
Yani huwezi kuwa kiongozi wa familia alafu unazidiwa akili. Sasa unaongoza nini?
Mm. Mm.
Maana ukileta wazo ambalo halina mashiko, si likikrashiwa utaona ni kana kwamba unanyanyaswa. Utazisikia.
Ya mama hataki utani.
Kabisa.
Yaani mama anazungumza mambo yaliyopo. Hakuna kitu ambacho hakipo.
Yeah.
Unajua watu tumezoea vitu laini.
Laini sana.
Yaani kuficha ficha mambo. Lakini Mama Urio yeye anaweka wazi, ni mambo ambayo yanatokea.
Anaweka wazi. Yeah.
Kwa hiyo naamini kweli yatosha jangwani kukaa katika familia zenye changamoto.
Yeah, kwa kweli. Yeah.
Na hata kwa siku hizi zilizobaki, mimi ni wasihi wanandoa, wanafamilia, wasikilize.
Mm. Mm.
Nadhani hamna mtu atatoka bure. Kila mtu atapata kitu cha kufanya kikamtoa sehemu moja.
Mm. Mhm.
Unajua wanandoa sio malaika.
Mm.
Kupishana kupo, mambo kama hayo, lakini unapomtegemea Mungu na kusikiliza mashauri ya watu wengine na kuchanganya na akili yako, hiyo
Mm. Na ndoa ambayo hampishani hiyo sio salama.
Sio sawa.
sio salama. Ni kama alivyosema mchungaji kwamba
Yaani nyie kila siku mko sawa, hapana.
Mko sawa?
ukute kijana yani yeye kila siku ni msafi, ametandika shuka, vyombo visafi, geto lake.
Eh. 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 Mm. Kuna walakini.
Unaweza kumuuliza kwamba utaoa kweli? Kupika anajua, pilau, biriani, kila kitu.
Eh. Eh.
Namna.
Eh.
Hiyo sio dalili njema sana.
Niliwahi kuona kibonzo fulani. Mwanamke kila akiomba ruhusa kwa mumewe, mume anamruhusu.
Eh.
Siku moja mwanamke akaomba ruhusa, mume akamruhusu.
Mm.
Mwanamke akasema, wewe mwanaume wa aina gani? Au nikatalii?
Mm.
Yaani hata kuniambia tu leo usitoke.
Mhm.
Kwa maana yake kupishana ni muhimu kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Mlozi aliwahi kusema kama ampishani ni mabwege wawili mko kwenye
Mm. Mm.
Kabisa.
familia. Kwa hiyo
Hamna kitu kama hicho.
Dakika nazo si rafiki. Hebu tujiandae sasa tuende kanisani. Ehe, lakini kabla ya yote ni mimi niwashukuru sana walinzi kujumuika nami kwa siku hii ya leo.
Asante.
Sifaeli Msangolo, Mrs.
Umenipa jina jipya. Sifaeli Msangolo, aka mama watatu.
Mrs. Tuwe haya sasa. Sawa sawa, ongera.
Asante.
Wengine tukisema hapo sio ukakimbia hapa.
Anatutishia.
Mchungaji Samuel Gisi, baba wa mtoto mmoja.
Kisiri.
Mimi watatu. Nyamiti mmoja tu labda au akija kabisa hana.
Kija.
Yeye alisema ni baba wa yatima
Kweli.
na mume wa wajane. Na tuendelee kumtia moyo.
Lakini mwisho wa siku akasema alisema Mungu. Sasa si yeye hatujui yeye yuko wapi sasa.
Hajulikani, inabidi ajitafute ili na yeye ajipate.
Hapo ina maana yeye hajulikani. Ajipate.
Mimi niwashukuru sana Kija Mpunzi, pia tunakushukuru kuhakikisha kwamba Mlinzi Ukutani kwa siku ya leo inaenda kwa ubora wa hali ya juu. Lakini kwa namna ya kipekee tushukuru uongozi wa BNM Hotel hapa mjini Kahama ambao wamehakikisha kwamba wakati tunavuta pumzi basi tunapata sharubati ambayo inalainisha makoo yetu na kuhakikisha kwamba mlinzi anapata kile ambacho anastahili kukipata kwa siku hii ya leo.
Ni kweli.
Tunapohitimisha, Sifaeli, tupatie ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunasema asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umekuwa mlinzi wetu mkuu katika kipindi hiki. Tunawaachilia mikononi mwako wasikilizaji pamoja na watazamaji, kwa vile walivyovisikia leo vikawa ni baraka na mabadiliko fulani katika maisha yao. Endelea kubaki nasi, tubariki katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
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 Mimi ni Nyamiti Kayora, basi tuwaage walinzi, tuambie yatosha jangwani.
Yatosha jangwani.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.